Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Asa kwa nini unipige pini na shangaa? Mwanga ulikuwa mwingi vipi uzimetaa? Uwezi tena nyanyuka nimedua. Bado mimi nakataa, yani wanataka mimi nisifike mbali, nipate matatizo usiku silali. Nawaambia haya yote majaribu, nisishindane nayo nitakuja haribu. Ila mimi bado ndo kwanza mimi nakazana, sitaacha milele, nitazidi kushindana. Watasema lakini nitazidi kupambana. Kweli binadamu ni watu ajabu sana.
Poleni sana kwa kuweza kuwachelewesha kwa sababu tulisema tutaanza rasmi saa 3 kamili, lakini kwa bahati mbaya nadhani mnafahamu changamoto ya mvua Dar es Salaam, na mvua ikinyesha Dar es Salaam foleni zinakuwa nyingi kiasi. So tumewakaribisha hapa leo kwa ajili ya kuweza kutoa tamko rasmi kwamba dada yetu mpenzi, rafiki yetu dada Rose Ndauka amehamia upande wa pili. Actually ni kama kwenye nyumba, ametoka chumba kimoja kaingia chumba kingine, kwa sababu yuko kwenye ni tasnia moja, yani ni entertainment tunasema burudani. Kwa hiyo amehama kwenye movie kuja kwenye Bongo Flava. Si kuhama kwa maana ya kwamba kuondoka moja kwa moja, kaja kuonyesha upande wake wa pili nini anaweza kukifanya. So tumpe muda, I mean tumpe nafasi aweze kuelezea Watanzania kile ambacho ameweza kukipresent kwa siku ya leo. Karibu.
Asante. Habari za asubuhi. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipatia hapa, na naamini pia na nyinyi mko wazima, kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kama alivyosema upande wangu wa kulia hapa kwamba tumekuja, tumewaita kwa ajili ya kutoa tamko, lakini vile vile nimeona tuitishe press conference kwa sababu nimekaa kimya muda mrefu sana bila kufanya kitu chochote. Nimekaa kimya bila kutoa movie, nimekaa kimya kwenye tasnia yangu ambayo Watanzania wamekuwa wakinizoea. Kwa hiyo kwa sababu nimeamua kufanya na mziki pia, nikaona kabla sijatoa au kuja kwenu rasmi, tuitane kuweza kuhabarishana habari mbili tatu. Nawapenda mashabiki zangu, especially upande wa movie. Nawapenda sana, wamekuwa wakinisupport toka nimeanza kufanya filamu mwaka 2007, ndo movie yangu ya kwanza imetoka mpaka hapa nilipo. Nataka kuambia mashabiki zangu kwamba sijaondoka moja kwa moja kwenye movie. Nimefanya mziki kwa sababu napenda mziki. Na napenda mziki muda mrefu sana. Nimekuwa nikifanya chini chini kwa watu wangu wa karibu ambao wamenizunguka wanafahamu kama Rose anapenda mziki na kitu gani napenda. Napenda sana kurap, napenda kuchana, na namshukuru mume wangu amenipa confidence kwamba kama una kipaji cha kufanya kwa nini usifanye. Nimekuwa nafanya kawaida kwa kuwachekesha tu watu wangu wa karibu, lakini nimeona nifanye sasa, nichukue another step kufanya mziki kama biashara, kwa sababu naamini sasa hivi vijana wengi sana wanafanya mziki na kupitia kile wanachokifanya wanajiingizia kipato. Mimi ni mtafutaji, ukiacha tu ni mwigizaji, lakini vile vile ni mfanyabiashara. Kwa hiyo nilivyoona kwamba nikifanya mziki pia itaendelea kuniingizia kipato, why not tusifanye? Na ndio maana tukaamua kufanya, na tumefanya ngoma nyingi tu, sio moja, sio kwamba tumekuja kujaribu, hapana, tumekuja kufanya. Kwa wale watu ambao wana wasiwasi kwamba Rose kwa nini ameamua kufanya mziki, mbona movie alikuwa anafanya vizuri, na waomba mashabiki zangu mnipokee pande zote. Mnipokee kwenye movie, muendelee kunisupport kwenye movie, lakini vile vile mnipokee kwenye upande wa mziki. Na hii nyimbo ya kwanza ni kama tu ku inspire mashabiki zangu wasikilize, na mkisikiliza vizuri inaelezea namna vijana, changamoto tunazopitia, namna tunavyopambana, namna ambavyo tunakwamishwa kwenye mambo zetu, kwenye hustling zetu za kutafuta kipato hapa na pale. Kwa hiyo nimetoa hii ngoma kwa vijana wote, ikawaguse, ikakunyanyue wewe, usijali changamoto yoyote ambayo unakutana nayo, lakini vile vile inakuambia kwamba endelea kupambana. Kwa hiyo tuendelee kupambana kwa sababu ndicho ambacho tunatakiwa kufanya kwa wakati huu na nafasi hii ambao sisi ni vijana na tuna nguvu. Lakini kwa upande wa mashabiki zangu wa filamu sijawaacha, na nataka kuambia kwamba sintowaacha.
Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa filamu, kama wewe ni utaanza kuwa shabiki wangu kwenye movie, it's obvious utapenda kunifuatilia na upande wa filamu pia. Naomba chukua nafasi yako, nenda moja kwa moja kwenye YouTube channel yangu ya Rose Ndauka, alafu subscribe. Watakapofika subscribers 100,000, tuna release movie ambayo inaitwa Kione. Ni movie nzuri sana, tumefanya kwa gharama kubwa sana, lakini nataka ikufikie wewe shabiki wa filamu bure kwa bando lako tu. Kwa hiyo itakuwepo YouTube na yenyewe inapatikana baada ya kufika subscribers 100,000, ili Watanzania waweze kuendelea kuniona upande wa movie na vile vile waweze kuendelea kunisikiliza na kuniona upande wa muziki. Nawapenda sana na natumaini mtaendelea kunisupport na kwenye muziki pia. Nisisahau kutoa shukrani zangu za dhati kwa mume wangu mpenzi Hafidh. Amekuwa akini encourage sana kiukweli kwenye upande wa muziki. Yani nilikuwa na record nikijisikiliza mwenyewe nasema oh, basi nimemaliza. Lakini akaniambia kama kweli unataka kurecord tusiweke huu muziki ndani, tuutoe nje Watanzania wakasikie. Nyinyi ndio mahakimu. Na nimefanya vibaya, nimefanya vizuri, nyie mtakuwa mnafahamu. Kwa hiyo namshukuru sana mume wangu, lakini vile vile partner wangu pembeni hapa anaitwa Meda. Wengi mnamfahamu kwa sababu amekuwa kwenye tasnia ya music kwa muda mrefu sana. Nashukuru kwa support ambayo amenipatia. Amekuwa yuko chini ya management ya Afya Entertainment kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa kila nikifanya ananiambia, madam, unakwama wapi? Mbona tunakaa ndani? Mbona tuna kipaji kinaendelea kukaa ndani bila sababu yoyote? Kwa hiyo namshukuru sana. Asante Meda, umeni encourage sana kuweza kupata ile nguvu na leo kutoa nyimbo yangu au wimbo wangu mwenyewe. Kwa hiyo niwaahidi tu Watanzania wote nitaendelea kutoa kazi nzuri. Pale nitakapokuwa nimeenda tofauti, ndio kazi ya binadamu, kukosea ni kawaida, mtanirekebisha, lakini naamini kwa pamoja, kwa ushirikiano wenu nitafanya vizuri na nitafika mbali. Naomba nitoe shukrani pia kwa producer Swabri, Mungu akubariki sana, lakini vile vile kwa msanii mwenzangu ambaye nimemshirikisha kwenye huu wimbo. Naamini wana vipaji na nyinyi wa Tanzania mkiwapokea na wenyewe pia wanaweza wakafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Yes.
Nadhani amejielezea kwa upana sana, kila kitu kimeeleweka, lakini kawaida ya wanadamu huwa hatutosheki kwa chochote kile. Kama kutakuwa kuna swali kabla na mimi pia sijajazia kwa vile ambavyo niliona amevisahau. Tukaribishe maswali.
Rose, muda mrefu ulikuwa unamsimamia Meda kwenye masuala ya music. Ndio nataka kufahamu, je, bado utaendelea kumsimamia Meda ama utaendelea kuweza kupush kazi zako mpaka itakapofika hatua fulani ndio utakuja kumpush Meda, au inakaaje katika safari yako?
Okay, nadhani hilo swali lilikuwa la bosi. Sijawahi kumsimamia Meda. Meda, he is my partner, he is my friend. Kwa hiyo naamini hilo swali litakuja kwa mkurugenzi, ataweza kulijibu hilo. Yeah.
Samahani, sijamaliza swali la jamaa bado halijamalizika. Rose Ndauka anatoka kama Rose Ndauka akiwa na support ya watu kutoka nyuma yake. Half Entertainment itaendelea kubaki kuwa Half Entertainment na wasanii wa Half Entertainment. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwa ajili ya kuweza kupush kazi ya Rose Ndauka. Watu waende kwenye YouTube channel yake kusubscribe, watoe comments pale, likes, ikibidi kushare zaidi. Then Half Entertainment itarudi. Nisha kuulizwa hilo swali before, nikasema kwamba bado still ipo na ina mipango mikubwa sana. Kwa hiyo Rose Ndauka hayuko Half Entertainment, ila anapata support kutoka Half Entertainment kwa sababu Half Entertainment ni ya mume wake. Nadhani niko clear.
Naitwa Shiwaga kutoka Gen X. Swali langu ni kwamba Rose Ndauka umeingia kwenye muziki wa hip hop na kuna wasanii wengi ambao madada wanafanya hip hop vizuri sana. Umejipanga vipi kukabiliana na hao ambao sasa hivi wana majina yao kwenye muziki wa hip hop?
Nimejipanga vizuri kwa sababu kama nilivyokuambia na kipaji ninacho. Mtu ambaye nimesahau kutoa shukrani zangu za dhati, lakini kwa sababu nafahamu namshukuru sana, ni mamangu. Kwa hiyo ni wakati naangalia nitatokaje, Kwenye tasnia ya kwenye entertainment, mamangu mzazi alikuwa anadhani mimi naweza naenda kuwa mwimbaji, lakini bahati nzuri nikafanya movie na movie ikakubalika na mashabiki wakanipokea. Kwa hiyo siku zote amekuwa akiniambia, kwa nini Rose usifanye mziki? Kwa nini unaweza, unaweza. Kwa hiyo na yeye mama alikuwa anani encourage sana. Kwa hiyo usijali, hii ipo kutoka ndani ya damu, yani sio kwamba nimebahatisha, hapana. Najua nini nakifanya. Kwa hiyo nitashirikiana nao kwa hali na mali na nawa appreciate kwa sana kwa sababu wanafanya kitu kizuri na napenda navutiwa wanachokifanya. Kwa hiyo naamini kwa pamoja tutachukua tasnia ya entertainment upande wa muziki, upande wa hip hop kuweza kuifikisha mbali.
Wewe napenda. Rose, kwa nini umeingia kwenye hip hop na si kuimba? Kwa maana tunajua kuona wanawake wazuri warembo kama wewe unajibase sana kwenye uimbaji, uimbaji, si kurap. Kwa sababu kurap kuna style fulani lazima unazo unique, kwa unakuja kina Chemical, wakina Rose B wako kule, lakini wewe hauko kule, uko kivyako, uko kibongo flavor, uko kwenye kuimba. Kwa nini usingeingia kwenye kuimba na si kurap?
Nimeingia kurap kwa sababu ndio kitu ambacho najua kukifanya. Nisingesema kwamba naingia kwenye muziki. No, baadaye inawezekana nikaimba kwa sababu wanasema practice make perfect. Kwa hiyo nikiendelea kupractice inawezekana nikaweza pia kuimba vizuri. Na sio kwamba sijui kuimba, pana. Nimeingia kwenye rap kwa sababu napenda hip hop, napenda sana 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 hip hop. Kwa hiyo nadhani nimefanya kitu ambacho kiko tofauti na mimi siku zote huwa napenda utofauti.
Ah,
Kama yeye mwenyewe alivyosema kwamba Rose kama Rose anajitegemea, hayuko under Hafi Entertainment. Kwa hiyo naamini kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi ni mtafutaji na kikubwa tunatafuta, tunaendelea kutafuta. Sidhani kama anaweza akanikatalia kwenda kufanya kazi na lebo nyingine kama mkataba umesimama unaeleweka. Right. Yeah.
Sawa. Tunaona kuna baadhi ya wasanii ambao wa kike wametoka mwaka jana. Mfano mzuri Zuchu ametumia muda mrefu sana, muda mchache sana, amefanya vizuri sana. Tutegemee pia na wewe kuyaona maajabu ya baadhi ya wasanii ambao wamekuja muda mfupi kwenye game na wamefanya vizuri.
Maajabu yako mengi. Hapa yenyewe nimeshakuonyesha maajabu. Sijui unataka yapi tena.
Hebu rap kidogo.
Jamani, msinifanyie hivyo. Jamani kweli. Asa kwa nini unipige pini na shangaa? Mwanga ulikuwa mwingi vipi uzime taa? Uwezi tena nyanyuka nimedua. Bado mimi nakataa, yani wanataka mimi nisifike mbali, nipate matatizo usiku silali. Nawaambia haya yote majaribu, nisishindane nayo nitakuja haribu. Ila mimi bado ndo kwanza mimi nakazana, sitaacha milele nitazidi kushindana. Watasema lakini nitazidi kupambana. Kweli binadamu ni watu ajabu sana.
Kwanza Rose, hongera, karibu sana kwa mara nyingine.
Asante.
Mimi mwenyewe binafsi sijakutegemea kama ningekuona au ningekusikia ukiimba.
Asante.
Mashabiki wamekuona sasa hivi umeingia kwenye ndoa na ni mama tena. Ushakuwa mama tena ni mama tena.
Yes.
Nategemea labda sasa ungekuwa una labda hata movie unafanya kwa namna fulani ya kiutu uzima, utu uzima. Leo hii wanakuona unarudi tena kwa sasa utawezaje? Swali langu ni utawezaje kuenda sawa na hiyo aina ya muziki ambao unaofanya ambao utakulazimu uende mikoani kwenye show za usiku. Sasa kuna scenario ambayo ilikuwa ni tofauti na movie. Sasa ukizingatia wewe ni mama na una mtoto sasa hivi.
Yes. Uzuri upande wa show ni kwamba show ni siku moja. Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu najua how kuweka sawa vitu vyangu.
Zile za wiki kama Fiesta ukipata nafasi.
Naenda, hamna shida, mimi na wasaidizi na wanalipwa kwa ajili ya kunisaidia mimi. Kwa hiyo mashabiki zangu msiwe na hofu. Nitakapopata show nitaapia popote pale nitakapohitajika na nitaperform vizuri, na msiwe na wasiwasi pia na kwa ajili ya kina Navin na Halim watakuwa wako safe kabisa.
Kuna msanii yote ambao umeshamsikilizisha kazi zako na comment yake ilikuwa ni ipi na ni msanii gani?
Yes, nimemsikilizisha baada tu ya kupata hii audio, nikamtumia G Warawara, Jinako, nikamtumia Nikki wa Pili, nikamtumia Rosalie, yes. Mapokezi yao yamekuwa vizuri, sehemu ambapo wameona kuna mapungufu wameniambia. Kwa hiyo kabla, kwa sababu tulikuwa bado hatujautoa, tumeyafanyia marekebisho. Special nashukuru sana upande wa G Nako, alikuwa very positive. Nick wa pili alikuwa very positive. Rosalie yani yuko very positive, kwa hiyo wananipa nguvu. Naamini kwamba tunaenda kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Mziki una timu. Kuna timu WCB, kuna timu King Music, kuna timu Konde Gang na timu nyingine. Umejipangaje kupambana na timu zenye mashabiki na fan base kubwa sana nje na ndani ya Tanzania?
Mimi na kuhusu mziki kuwa na team sitataka kuliongelea sana, lakini nimewalenga wale wanaopenda mziki mzuri. Kwa hiyo naamini mtu ambaye anapenda mziki mzuri akisikia wimbo lazima ataguswa. Kwa hiyo kuhusu team, mimi nataka team zote sikilizeni mziki mzuri. Ili kama team WCB mkipenda sawa, team King Music sawa, team Konde.
Sawa, mjibu yule shabiki ambaye ataenda kuona hii habari na atacomment kwamba Rose ameona amefulia kwenye upande wa movie na maisha yanaanza kuenda sivyo sivyo, ameamua kuja huko.
Okay, nikipata shabiki kama huyo nitakavyomjibu kwamba Rose sijawahi kufulia. Kwa sababu kwanza sijawahi kuwa bilionea. Kwa hiyo sijawahi kufulia kwa sababu sijawahi kulala. Maisha yangu yote na hustle, na yani napambana kuweza kutengeneza mkate wa kwangu na mkate wa watoto. Kwa hiyo kitu ambacho labda watu wengi hawakijui sio tu kuhusu movie, sio kwamba nategemea movie ili mimi niishi, hapana, na sintotegemea mziki ili mimi niweze kuishi, hapana. Nina kazi, nina biashara ambazo zinanitegemea mimi kama mkurugenzi, lakini nafanya mziki kwa sababu napenda, nafanya mziki kwa sababu nina hiyo talent, ndio maana nafanya. Kwa hiyo biashara yangu inaniingizia pesa ambayo nakula na familia, mambo mengi yanaendelea. By the way, pia mume wangu ananipa pesa. Kwa hiyo nafanya mziki kwa sababu napenda, sio kwa sababu nimefulia. Sijawahi kuwa bilionea.